Kuona namna ambavyo imebaki na ile asili yake ikiwa inaendelea kuzalisha maji mengi, na pia mmenieleza kuna baadhi ya miti imerejesha hapa kwa ajili ya kurejesha ule uoto wa asili ambao ulikuwa umepotea kwa kipindi cha muda kidogo, lakini hata eneo lenyewe linaonekana namna ambavyo ilivyo. Kwa tunaendelea kuwataka tu wananchi wa Arusha DC kuendelea na uhifadhi wa vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na utunzaji mzuri wa mazingira, programu za upandaji miti ziwe endelevu katika maeneo yote. Kwanza tuweze kutimiza agizo la Ofisi ya Makamu wa Rais la kuhakikisha kwamba tunapanda miti 1,500,000 kila halmashauri kwa kila mwaka wa fedha. Lakini pia tukiwa tunafanya hayo, tuhakikishe pia na yale mengine yote, uondoshaji wa taka ngumu, shughuli za viwanda zifanyike vizuri, lakini pia kwa uhifadhi wa mazingira, shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji, zote ambazo tunafanya tuhakikishe kwamba tunatunza na kuhifadhi vizuri mazingira ili aweze kufaidisha. Kama hapa sasa sisi hatuna cha kutafuta zaidi, kwa sababu kila kitu tumekiona sisi wote wananchi, na kwamba faida za uhifadhi wa mazingira ni pamoja na upatikanaji na uhakika wa maji kupitia chanzo cha maji.